Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad, amma ba'd. Watukufu wa Islam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wetu Rais wa Al-Hikma Foundation Sheikh Said Abdul Qadir, mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume, mashekhe wetu wote mliopo, majaji, waalikwa wenzangu, bila ya kuwasahau wazee wetu wale ambao wamefanya kazi kubwa hapa, wadhamini wetu ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii muhimu. Ndugu zangu Waislamu nyote mnaotusikiliza, mlioko hapa na mnaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana leo katika ghafla hii tukufu ya uzinduzi wa mashindano ya Qur'an tukufu Afrika nzima. Kwa kweli hili ni jambo linalopaswa kushukuriwa na lenye thamani ya kipekee. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation na kwa Waislamu wote kwa kunipa heshima hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika, ambayo mashindano haya kwa kawaida yanafanyika kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao inshallah penye uhai tunautarajia ndani ya siku chache zijazo. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa, si kwa Afrika tu bali kwa dunia nzima. Ndugu zangu Waislamu, taarifa ya mashindano haya ya Afrika zimeenea kila pahala ulimwenguni kwa jinsi Waislamu wanavyojitokeza kwa wingi kuungana na waandaaji wa mashindano haya kwa kuwashuhudia vijana wetu wa Kiislamu kwa namna ambavyo walivyokihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ushahidi wa wazi kabisa tumejionea wenyewe ni kwa jinsi gani vijana wetu hawa kwa namna wanavyoshajihika katika kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Kwa hakika mashindano haya ni ya kupigiwa mfano. Hongereni sana. Ndugu Waislamu, kwa namna ya kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati wale wote kwa namna moja ama nyingine ambao wamejitokeza katika kufanikisha kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku ili kitabu hichi kitukufu kiweze kusomwa vizuri. Binafsi nimefarijika sana kwa namna ambavyo jitihada hizi zinaendelea kufanyika. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki katika maisha yao yote ya duniani na akhera, na wajalie wawe katika viongozi wema wa nchi yetu hapo baadaye, wenye lengo la kusaidia Uislamu wetu uendelee kusimama vizuri zaidi. Ndugu Waislamu, tumekuwa tukielezwa na mashehe wetu kwamba faida ya kusoma Qur'an, kuisomesha na kuihifadhi ni nyingi sana, pamoja na hadithi zake. Lakini kwa mnasaba wa shughuli hii ya leo nitanukuu hadithi chache tu kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Imepokelewa na Abu Hurairah. Aidha, imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, Allah nao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza, E Muhammad, ewe Mtume wa Allah, ni akina nani hao? Akasema, watu wa Qur'an ni watu wa Allah na ni wateule wake. Imepokelewa na Ahmad bin Abu Mujah. Sambamba na hayo, ziko hadithi nyingi na ziko aya nyingi zimeeleza umuhimu, pamoja na mashekhe wetu ambao walitangulia hapa kuyaeleza vizuri umuhimu wa kuitunza na kuisoma Qur'ani na faida zake. Nilikuwa na msikiliza shekhe wangu hapa, ndugu yangu Shekhe Nuruddin Kishki, alitoa hadithi ambayo imeeleza kwamba ukitaka maisha bora duniani basi soma Qur'an, na ukitaka maisha bora ya akhera basi hifadhi Qur'an. Lakini ukiyataka yote mawili, hifadhi na Qur'an. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kila kitu kizuri kinatokana na msingi mzuri wa kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo juhudi hizi ambazo zinafanyika kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo mashehe wetu, lakini pia wafadhili wetu, ni jambo ambalo tunaamini sana litakuwa na tija kubwa hapa duniani, lakini pia litakuwa na tija kubwa kwenye maisha yetu ya milele kesho akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande mwingine, maelezo ya Rais wa Al-Hikma Foundation Sheikh Said Abdulkadir na yale ya mkurugenzi mkuu Sheikh Nuruddin Kishki wameyaeleza mengi yanayofanywa na taasisi hii. Sambamba na mashindano haya ya Qur'an, taasisi hii ya Al-Hikma pia imejikita katika masuala mazima ya uimarishaji wa elimu, afya, hata kusimamia walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti wanayoisimamia. Kwa hakika mambo haya ni ya kupigiwa mfano na ni ya kuigwa na taasisi nyingine ili jamii yetu izidi kupata maendeleo endelevu na kuweza kukuza na kuboresha hali ya maisha ya jamii inayotuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kuihusia taasisi ya Al-Hikma Foundation na zile taasisi nyingine zote zinazofanya kazi kama hii za kujikita zaidi katika masuala mazima ya kuhifadhi maadili ya vijana wetu na kubuni njia bora ya kuwakuza vijana wetu kimaadili ili tuweze kupata jamii bora yenye maadili mema hapo baadaye. Kwa mara nyingine tena, napenda kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kuwa miongoni mwa taasisi za kidini zinazofanya vizuri hapa nchini mpaka kufikia Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia kukubali kuwa walezi wa taasisi hii. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo sisi wengine sote tunapaswa kujifunza kutoka kwao. Jambo hili linaelekeza na linatushawishi sisi vijana kuona kwamba kuna haja ya kuongeza nguvu katika kuhakikisha tunasaidia na kupigania kwa nguvu zetu zote masuala mazima ya dini yetu, lakini msingi mkuu ni kitabu chetu kikuu cha Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hotuba yangu, naomba tukumbushane kuwa wakati tukiwa katika kipindi hichi cha kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa tukumbuke kuwa dunia hivi sasa imekumbwa na tatizo la kupanda kwa bei za bidhaa kunakosababishwa na vita vinavyoendelea huko Urusi na Ukraine. Hivyo nawasihi sana wafanyabiashara kuwafanyia tahafifu ndugu zao kwa kadiri iwezekanavyo ili kuweza kumudu hali za maisha yao katika kipindi hicho. Sambamba na hilo, sote kwa ujumla tuzidi kuendelea kudumisha amani, umoja, mshikamano na maelewano kati yetu ili taifa letu lizidi kubaki na amani kwa siku zote. Niungane na wenzangu wote walionitangulia, lakini nimshukuru sana Shekhe wetu Nurdin Kishki kwa kuleta salamu ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili na mimi nizifikishe zile salamu, na mimi nakuhakikishia salamu zile zitafika, na pia kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini hizi za Zanzibar, kabla sijasema zile nyingine, lakini naomba na mimi niseme kitu hapa. Wakati nimekwenda kumwomba ruhusa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kumwambia kwamba siku ya leo nitakuwa Dar es Salaam kuhudhuria katika shughuli hii, aliniambia unapokwenda nipelekee salamu zangu za dhati na waambie kwamba tutaendelea kushirikiana, kusaidiana na kutumia juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba suala hili linaendelea kufanikiwa kwa kipindi chetu chote. Kwa hiyo naomba na mimi niwasilishe salamu za Dr. Mwinyi, lakini hii haizuii kupeleka salamu zenu. Bado jukumu la kupeleka salamu nilizopewa taendelea kulifanya. Niendelee kuwashukuru nyote wale ambao wamejitolea, wafadhili wetu ambao wametajwa hapa na wale ambao hawakutajwa hapa. Kazi hii haikuwa rahisi sana, shughuli hii haikuwa rahisi sana mpaka inafika katika level hii. Naamini kuna watu wengi, wadau wengi walishiriki. Niwashukuru wote, na kwa pamoja tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa ili waweze kusaidia kwa mara nyingine tena kufanikisha shughuli hii muhimu ambayo sote kwa pamoja tuna faida nayo kubwa. Lakini washukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuendelea kutuhabarisha, maana shughuli hii mimi ukiacha ile barua ambayo nimeipata na simu ambazo nazungumza na baadhi ya viongozi, nimekuwa nikiiona ina trendi sana kwenye mitandao mbalimbali. Tunawashukuru sana wenzetu wa vyombo vya habari. Tuendelee kuwahabarisha Watanzania mambo mema kwa lengo tu la kulijenga taifa letu. Nilikuwa na ombi jingine moja kabla sijamalizia, niwaombe tu mashehe mlioko hapa, walimu wa madrasa mlioko hapa na viongozi sote wa dini tulioko hapa, tuendelee kuiombea nchi yetu kwa muda wote.
Mashehe tuna nafasi kubwa sana, walimu wa madrasa mna nafasi kubwa sana. Tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu, lakini pia tuendelee kuhamasisha sana ushirikiano na umoja wetu ili shughuli hizi ziweze kufanyika kwa manufaa makubwa ya Watanzania na Waislamu wote duniani mzima. Ni imani yangu tukiendelea hivi kama ambavyo tumeendelea Tanzania, watu wengi watashajihishika kuja Tanzania kufanya makongamano yao na shughuli zao mbalimbali za kidini, za kiuchumi na hata za kijamii, kwa sababu tu ya amani yetu, kwa sababu ya utulivu wetu, kwa sababu ya mshikamano wetu, lakini kwa sababu ya umoja wetu. Haya ndiyo mafanikio ambayo tunayataka. Mambo yote mazuri yanafanyika pakiwa na amani. Sasa hivi sidhani kama kuna mtu, hata kama makongamano kama haya angekuwa yanafanyika Urusi na Ukraine, sidhani kama kuna mtu angekwenda kufanya, kwa sababu ya amani haiko vizuri. Lakini niwashukuru sana kwa kuendelea kulijali hilo, maana kila alosimama hapa amelizungumza hilo. Kwa hiyo na mimi nimesema na mimi niongezee kidogo ili tuweze kuwa na uelewa pamoja. Na kushukuruni nyote ambao mmepata fursa ya kushiriki na wale ambao wanatusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki na atupe fatwa ya kuendelea kuyasimamia haya. Tukifanya hivi tutakuwa tumewatendea haki Waislamu wenzetu, tutakuwa tumewatendea haki wa Tanzania, na naamini kila mmoja ataona haja ya kufanya haya. Wale ambao wenzetu, amesema shekhe wetu hapa, ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku kidogo, basi waendelee kuunga nguvu, kuelekeza nguvu zao katika shughuli hizi ili tuweze kupata mambo mazuri zaidi. Shekhe wakati yuko hapa nilikuwa namsikiliza vizuri sana. Miaka ya 84 Tanzania kumkuta mtu amehifadhi juzuu 30 si rahisi. Lakini sasa hivi ukiwaita juzuu 30 hapa hapatotosha, ni wengi sana. Hii ni juhudi ambayo imefanywa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa uwezo wake, basi tuongeze nguvu zetu katika maeneo haya ili vijana wetu waweze kuisoma vizuri Qurani, na sisi sote tuwe na wajibu wa kufanya hivyo ili kwa pamoja tuweze kupata yale matunda ambayo yanakusudiwa kama kitabu chetu kilivyotuelekeza. Mwisho kabisa, baada ya kusema hayo, sasa naomba kwa heshima kubwa nitamke leo siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 3 sawa na mwezi 17 Shaban 1443 Hijiria, mashindano haya makubwa zaidi ya kuhifadhisha Qur'ani kwa Afrika yanayosimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation nimeyazindua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza na kushukuruni sana. Sasa wale wataalamu, nadhani kama kuna chengine tunaweza kufanya, niko tayari kufanya hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Okay. Nakushukuru sana Mheshimiwa kwa hotuba yako nzuri iliyojaa mafunzo, na sasa ndo uzinduzi wenyewe wa mashindano yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi atakata utepe, na kisha baada ya kukata utepe na pazia hizi kuondolewa, basi ataweza kuyazindua rasmi. Uzinduzi wa kielektroniki ndio ambao tunaushuhudia hivi sasa,
Mheshimiwa, samahani kidogo, kama ungegeuka kwa hivi kidogo tupate sura.
na ndio anajongea hapo wanahabari na wenyewe wapate kupata nafasi nzuri ya picha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sasa amekwisha zindua. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir!
Na taratibu kama tunavyoona Inafunuka taratibu kabisa, utepe tayari umekatwa. Waislamu takbir! Waislamu bado sauti yenu mgeni rasmi haisikii vizuri. Takbir!
Allahu Akbar.
Na sasa mgeni rasmi, tutaomba ile remote yako uweze kutubonyezea, wakati huo ndugu yetu akituhesabia kutuelekeza katika lile jambo. Taratibu, mgeni rasmi anachukua remote yake. Tukuombe mgeni rasmi, kabla hujabonyeza nasi tuhesabu kutoka 3 mpaka 1, na hapo utaweza kubonyeza.
Naam, 3, 2, 1.
1.
5, 4, 3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya 22 ya Qur'ani tukufu Afrika yamezinduliwa na mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdallah, leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022.
Qurani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.